Yuboxtv.
City of Sound.
Oh, nikitazama nayaona mengi ya kusimulia, baba mama, nawe kijana kuwa na subira, kwa macho naona nchi inavyopendeza.
Tunaomba ubariki shughuli zote zitakazofanyika leo na taifa zima, ili zote zifanyike kufuatana na mapenzi yako. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Najivunia nchi yangu Tanzania, tunaunga mkono juhudi zako mama, hakika mambo mengi kwetu umefanya.
Mheshimiwa mgeni rasmi Anna Makilagi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza ukimwakilisha Mheshimiwa Ummy Mwalimu, waziri wa afya, katika siku hii ya leo ya maadhimisho ya siku ya usikivu duniani. Ndugu mgeni rasmi, tarehe 3 Machi kila mwaka Tanzania huungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa ya usikivu. Tunaungana na mataifa mengine duniani kuadhimisha siku hii muhimu katika sekta ya afya inayotukumbusha sisi kama wadau wa maendeleo ya afya tunatakiwa kuwekeza zaidi kwenye kuzuia na kuimarisha huduma bora za afya ya masikio na usikivu. Katika kuhakikisha tunakabiliana na tatizo la usikivu, hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando kupitia idara yake ya ENT, yaani pua, koo na masikio, ina madaktari bingwa 8, madaktari wa kawaida 4, lakini tuna mtaalamu mmoja tu wa upimaji wa usikivu. Tumeitikia katika kuboresha huduma za afya ya usikivu na masikio kwa kutoa huduma za kibingwa kwa wagonjwa wote wanaofika hospitalini hapa wenye changamoto hii, lakini pia kuhudumia wagonjwa wanaotoka katika hospitali za wilaya na vituo mbalimbali vya afya.
Nyamagana yetu tuijenge sote, kwa shughuli zote tusimame wote. Nyamagana yetu.
Ndugu mgeni rasmi, sisi kama mkoa tunayo furaha kubwa kupewa fursa hii ya kuandaa maadhimisho haya ya siku ya usikivu duniani kitaifa. Tumeyapokea kama mkoa kuiwakilisha nchi, lakini nishukuru kipekee Mhashamu Baba Askofu Beatus Kinyaiya, mkurugenzi pamoja na timu yako ya hospitali ya rufaa ya kanda Bugando kwa kukubali kuwa wenyeji wa maadhimisho haya kwa niaba ya mkoa. Ndugu mgeni rasmi, kwa lugha ya mjini wanasema wametuheshimisha mkoa wa Mwanza. Lakini pia sio kwa umuhimu, niwashukuru sana madaktari bingwa wa masikio, pua na koo kwa kukubali kuja kutoa huduma hii muhimu na adhimu katika wananchi wa mkoa wetu wa Mwanza. Kama tulivyosikia risala hii, mkoa chache na wananchi hawa wanatembea umbali mkubwa sana kuja kupata huduma hizi za kibingwa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja Bugando na kutoa huduma hizi bure. Mungu wa mbinguni awarejeshee pale ambapo mmetoa kwa ajili ya kutoa huduma hizi.
Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asalamu alaikum. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, kama ambavyo wote mmejulishwa, siku ya leo ni siku ya usikivu duniani kote, ambapo kila mwaka ifikapo tarehe 3 ya mwezi Machi huwa tunaadhimisha. Kwa mwaka huu 2023, kauli mbiu ya maadhimisho ya siku duniani ya mwaka 2023 ni huduma ya masikio, Na usikivu kwa wote, yani ndio kauli mbiu kwamba lengo la Tanzania ni kuhakikisha huduma ya macho ya huduma ya usikivu inawafikia Watanzania wote. Ndugu viongozi na wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu inaanzia umuhimu wa kujumuisha huduma za masikio na usikivu katika vituo vya huduma ya afya ngazi ya msingi kama sehemu ya utekelezaji wa huduma ya afya kwa wote. Matatizo ya masikio ya usikivu wa miongoni mwa matatizo yanayowakumba watu wengi duniani ikiwemo nchi yetu ya Tanzania. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, zaidi ya 60% ya matatizo ya masikio ya usikivu yanaweza kutambuliwa katika vituo vya huduma ya afya katika ngazi ya msingi. Ujumuishi wa huduma za masikio ya usikivu katika vituo vya afya ya ngazi ya msingi unaendelea kufanywa na serikali kwa kuwapatia huduma na mafunzo wataalamu wanaofanya kazi katika vituo hivi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, ujumuishi wa huduma za masikio na huduma za masikio na kusikia katika vituo vya huduma ya afya ngazi ya msingi inawezekana kupitia mafunzo na kujenga uwezo katika ngazi hii. Nitumie fursa hii kuziagiza hospitali hizi katika mipango yao ya mwaka huu utoaji wa huduma ya mkoba kuhakikisha tunajumuisha huduma hii kwa ajili ya masikio na usikivu. Hapa ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na mimi natoa kwa niaba yake kwamba kupitia maadhimisho haya anasema kupitia huduma yetu ya mkoba sasa huduma hii itandae katika hospitali zote. Hivyo hospitali zote za rufaa kuhakikisha uwepo wa vifaa ambavyo vitatumika kutoa matibabu ya kibingwa kwa wananchi wote waliopewa rufaa kutoka vituo vya huduma ya afya ngazi ya msingi. Tumeendelea kuwa tunaboresha huduma za hospitali za rufaa ikiwemo na hospitali ya rufaa ya Bugando. Ni mwaka jana tu Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alituletea fedha zaidi ya shilingi bilioni 4.5, karibu bilioni 4.5, nikosea Dr. Masago atanisaidia. Fedha ambazo zimesaidia kununua vifaa tiba katika hospitali yetu ya rufaa. Ametuletea fedha ya Bugando hapa, katuletea fedha kwa ajili ya kuboresha vifaa tiba katika hospitali yetu ya Sekou Toure. Ametuletea fedha zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kuboresha hospitali za rufaa katika hospitali yetu ya Butimba. Nina imani na vifaa hivi kwa ajili ya huduma ya masikio, na kwa sababu serikali imedhamiria kutoa huduma bora kwa wananchi, ninayo hakika endapo waziri atapokea hii changamoto, na kwa sababu na bunge la bajeti linakwenda kukaa, nina imani kwa hii serikali sikivu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, changamoto hii pia itakwenda kufanyiwa kazi.
Yubox TV.
Yubox TV, we empower the future.